Ambalo tunalifanya hata kwenye taifa letu ni kumchukua msomi kumpa kuongoza taifa. Ndio maana nchi za Ulaya, ili uongoze taifa inabidi kwanza uwe na maisha, uwe na fedha. Kwa sababu elimu ya sasa, ukweli utabakia kuwa ukweli. Mtoto, ninyi mna watoto nyumbani. Mtoto anatoka anaenda kazini, anaenda shuleni. Anaanza ile la kwanza, la pili, anamaliza elimu ya msingi. Wakitoka ile saa 9 wanaenda tuition. Mtoto anarudi usiku. Kesho anaenda wapi? Shuleni. Wiki inakatika. Anamaliza hiyo la saba, anaingia sekondari. Sekondari mfumo ni ule ule. Kwa sisi ambao kama wako boarding, watu wa boarding wanakaa huko huko. Tena hao ndo kabisa. Sasa hawa kwetu hawa yebo yebo. Anatoka jioni na pambana arudi kwenye tuition. Anaingia sekondari anamaliza. Akishaingia 5 na 6, mara nyingi hizo ni za kukaa moja kwa moja, anaenda mpaka chuo. Mtoto anarudi na miaka 25. Ana degree. Unapokuja uraiani, kitu ambacho mimi kinakera uraiani, maisha ya uraiani na ya chuoni na ya shuleni ni vitu viwili tofauti. Yaani huku unakuta watu wana dunia yao, wana maisha yao. Sasa unajaribu kuichukua elimu ambayo ulipata shuleni, kuiweka huku inakuwa ngumu kweli kweli. Inakuwa ngumu.
Amina.
Huku watu wanawajibika. Kuna akili ya jamii afu kuna akili ya shule. Akili ya jamii ndio inayokubusu kufanikisha kwenye jamii. Sijui kama unanielewa vizuri. Akili ya shule huku haina kazi. Huku haina kazi. Sasa unarudi na degree. Yaani miaka yote ile umekaa kule shule, kwa sababu huwezi kulaumu serikali kwamba iajiri watu. Ikuajiri wapi? Nafasi zimejaa, sasa wakuweke wapi? Sasa unapokuja huku unakuta mambo ni tofauti. Sasa nikiona mtu ametoka kule shuleni akamaliza shule huko huko mara kama kiongozi, huyu pia atatesa kwenye jamii kwa sababu changamoto zilizoko huku hazijui.